You seen what is happening in Kileleshwa Estate 25? Now, I saw those videos yesterday, and as usual, I want to do my research before I come here yapping. So I came across a video from a person anasema ni daktari, a doctor. So the doctor is narrating what happened in that estate. He says that someone called him, a stranger, saying that he has a pregnant woman in the house and they needed doctor's help. So the doctor was hesitant about it kwa sababu ya security and all that. So he asked the person issue ni gani, and the person said the woman is very pregnant and we need your help. So daktari akasema there is no way I'm coming there. So this person akainsist akasema, I'm going to give you transport money 10,000 which you're going to use to fuel your car or take a Uber. So the doctor akasema it's fine. So he took some two men wenye walikuwa strong enough to help him in case of anything, kwa sababu alikuwa scared na alikuwa hajui sana security. So by getting to alisema DOD or something hapo karibu Kileleshwa, this guy came with a Range Rover na ni mtu anakaa 29 30 years. So he said we move to the Range Rover, tuende nikupeleke place the lady is. The doctor getting to the estate 25, there is no pregnant woman was in that house. The lady was not pregnant. The lady was vomiting blood. Alikuwa na other conditions zenye alitaja kwa hiyo video, and he came to realize huyu dem alikuwa amekula pupu. So dem wanaambiwa wapupu, wanakula pupu, and then they're being paid like 4K per hour or more, even more. So anasema kwa hii estate what is happening is more than what happened in Sodoma na Gomorrah or Merimera. It's even more. Mademu wamewekwa kwa hiyo nyumba, light skinned lady wenye wako na figa poa, so wanatumika kufurahisha Nigeria and other foreigners from Germany, other countries, not necessarily Nigeria peke yao. So wanafanya vituko, wengine wanaambiwa wasusu, wengine au maforeigners wakiangalia, wengine wanapupu and they eat their own pupu, wengine wana masturbate, and they are doing a lot of crazy things. And kuna result za medical result after hiyo, ama health risks. So kama huyu alikuwa anatapika damu na other complications. So when these people realize that hawawezi kukusaidia, wanakuachilia uende ukakufie mbele. So hizi issues zingine unasikia mtu alilala hakuamka ama aligonjekea kwa nyumba or other stories. The doctor alikuwa anasema zingine zinatoka kwa vitu kama hizo. Wakisha kumalizia wanakufukuza, unaenda Kayole, Kawangware, wherever place that you're coming from, unaenda unakufia huko ama unakuwa na unawezewa na magonjwa zako huko, lakini wakiita daktari akusaidie then the better. Na anasema a lot of ladies who are going there are even from Kileleshwa, wako well up. So ladies, I have always spoken about social media pressure ama peer pressure. You see someone with a very big car or they are moving from very to very expensive houses, buying very expensive furnitures, buying iPhone 16 Pro, and then you want to be like them. Are you ready kukula pupu? Are you ready to die? Kwa sababu hii ni kurisk mpaka maisha yako. These people can even do organ harvest. Si watu wazuri hata kidogo. Kuna watu mademu naona wazuri brown, wamejipaka makeup, lakini wameoza ndani. They are just bright kwa uso, lakini ndani wameoza, wamekosa utu hata within themselves, wamekosa hata ile kujipenda. Because tell me why you're going to pupu alafu unakula your own waste kwa sababu you want to be paid 4,000 Kenya shillings. Why can't you go out there and work for your small money? Yani watu wengi hawaamini, you do not trust the process. You want to be rich overnight. You want to have those big cars overnight. Hawa tunaona na kupea free money, guys. Niliwaambia, ladies, just be careful. Yani unaoga tu, unavaa vizuri, unaweka makeup, unaenda kukula mavi Kileleshwa. Eh? Kwani umekuwa dogi? Seriously, you do not even know the harm you're causing to yourself. Alafu uko na ile group ya, it's either I get money or nothing. Wewe utakufa vibaya sana. Alafu mnakuja kublame, oh, young people are dying. If young people are involving themselves in this kind of business, you do not even know the rituals these people are using. Why should someone pay air ticket kutoka Germany or whatever place they are coming from, wakuje wakulipe ukule mavi yako?
Wakuja wakuletee dogi ulale nayo. Why are they doing that? What are they getting? What are they gaining? You do not know what you're selling to the devil. You're selling your own soul to the devil kwa sababu ya tamaa ya pesa. Go and look for that video from that doctor and watch. Tell me whether that is worth, hata kama unalipwa a million shilling. Is that worth? Why are you risking your life? Ladies, tujifunze kufanya kazi. Uza mtumba, fulia watu nguo. Trust the process. Hakuna mtu anaamka. Rome was not built in one day bana. Jifunze kufanya kazi nani. Hayo tu kwa you guys, have you seen what